Twende sasa tukatazame makala maalum, tuisikie hiyo ya Brown Ben Mbwawa. Kumbuka tulipata fursa ya kusikia viongozi mbalimbali wa klabu wakizungumzia juu ya vitendo vya imani za kishirikina ambavyo vinafanywa na klabu za ligi kuu pamoja na madaraja ya chini. Leo tumegonga hodi ndani ya bodi ya ligi, wao wanasemaje? Karibu Brown Ben Mbwawa.
Baada ya kuwasikia viongozi wa vilabu, makocha, wachezaji, wadau pamoja na meneja wa uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa mkoani Mbeya wakilaani vikali vilabu vinavyoamini imani hizo za kishirikina kuacha mara moja, imenisukuma kwenda mbali zaidi kugonga hodi kunako ofisi za wenye mamlaka wanaosimamia mpira huu wa Tanzania kwa maana ya bodi ya ligi, na kuzungumza moja kwa moja kwa njia ya simu na mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara, mzee wetu Steven Mguto. Amekiri wazi kwamba ni kweli imani hizi za kishirikina zinafanyika na vilabu vyetu vya Tanzania, na ndio maana kuna baadhi ya vilabu wamevipiga faini kutokana na imani hizo za kishirikina, na kama wataona imani hizo za kishirikina zinaendelea kushika kasi na kuharibu taswira ya soka letu la Tanzania, wataongeza adhabu kubwa zaidi ili kutokomeza imani hizo.
Sisi tutaendelea kutoa hizi adhabu, pia tutaendelea kutoa seminars ili watu waelewe kwa nini tunatoa adhabu kwenye.
Mwenyekiti, nimeona asilimia kubwa sana mnatoa kweli adhabu, lakini kama vilabu havikomi vile kwamba hizi adhabu ni ndogo.
Ndio. Ya, inawezekana kuwa hivyo kwa sababu kama kuna vilabu kadhaa tumeshaviadhibu kwa ajili ya mambo ya kishirikina ya kutopita mlango ambao unaruhusiwa, lakini unashangaa kilabu hiki kinapigwa faini milioni, kinakuja tena kinafanya vile vile. Mimi naona kama wanadanganywa tu.
Kuna haja, mwenyekiti, ya kuweka adhabu kubwa zaidi ili kutokomeza haya.
Ya kuyakomesha kwa adhabu kubwa inawezekana. Tutaendelea tu, ndio ukiziona adhabu hizi wanazimudu ni ndogo, basi tunaongeza tunaongeza mpaka labda itafikia mahali watasema sasa it's too much, kwa nini tulipe milioni 10 kwa kitu hiki? Kwanza hatufaidiki nacho. Watu wanaingia sijui na kunguru, manake kama huku kwetu Tanga si watu wasifiwa, kuna waganga, lakini mbona hatushindi? Tunakuja tunafungwa hapo hapo kwetu.
Mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto amewataka viongozi wa vilabu pamoja na wachezaji kuamini uwezo wao walionao na kuwekeza zaidi katika soka la vijana ili kuja kuwa hazina baadaye katika taifa letu la Tanzania.
Hii itatusaidia kusema kweli, ndio maana kuna programu hizo za grassroots. Za grassroots maana yake nyingi ni kwamba unaanza kuwalea watoto tangu chini, unawapa elimu ya mpira na unawaondoa katika mambo hayo yote. Kuna wachezaji wetu wa zamani wakina Bwana Bushiri, wakina Bilongo, mpira wanaocheza ni wa ajabu, na sasa hivi wangekuwa mpira ule wanaocheza ni wakati huu, wangekuwa wametengeneza hela sana. Sasa wakati huu pesa zipo, kwa hiyo kuwakuza watoto kutoka chini tunaepushia na mambo mengi na tunawapa faida nyingi sana za kujua huo mpira. Maanake utasikia tu wachezaji wa Tanzania wako talented. Kweli tuko talented, lakini elimu ya mpira iko wapi? Ndio ambayo inatushinda, hatuna, na ndio ambayo hatukuipata kutoka chini. Watoto wanaanza kufundishwa toka chini bwana. Wakija huku juu wameshajua. Ndio maana wenzetu hata hawakai na wachezaji kambini, sijui timu ya taifa kukaa nao kambini muda, hawakai nao kwa sababu huyu mtu anakuja anamwambia bwana, tunakuja tutacheza mfumo huu, tayari kaelewa, ni ku practice tu na kuzoeana na wenzie basi. Kwa hiyo kuanza kutoka kwenye grassroots kusema kweli ni jambo la msingi sana.
Hiyo ilikuwa ni makala fupi inayozungumzia mwenendo wa ligi yetu iliyojaa matukio mengi ya kustajabisha ya imani za kishirikina, ingali ligi yetu kwa sasa inazungumzwa kwamba ni ligi bora ikikamata nafasi ya 5 barani Afrika na nafasi ya 39 duniani. Kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni The Special One Brown Ben Mbwawa wa 97.3 Wasafi FM.
Asante sana Ben Brown Mbwawa kutoka huko jijini Mbeya kwa makala nzuri sana ambayo umeiandaa, na bila shaka basi atatendewa kazi, maana amekuwa akizungumzwa sana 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 mara zote.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo hii kuendelea kuyazungumza pia ni kuendelea tu kupigilia msumari, lakini akizidi zaidi na zaidi, basi mamlaka zinazohusika bila shaka zitafanya jambo.
Kabisa. Na uzuri makala hiyo imekuwa timilifu na imekamilika kabisa.
Hakika.